Jambo la kwanza ambalo ni sunna kufanyika katika siku ya Idi ni kuvaa nguo nzuri, na ikiwezekana kuwa mpya ni aula zaidi. Kuvaa nguo nzuri na ikiwezekana kuwa mpya ni aula zaidi. Kwa hiyo sunna ya mwanzo kabisa katika siku ya Idi ni kuvaa vizuri. Idi ni furaha, Idi ni sherehe, Idi ni kuonyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa basi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi kama Allah amekujalia uwezo, ile nguo yako the best, basi ndio unaivaa katika siku ya Idi. Kama hujajaaliwa kuwa na mpya. Lakini ukijaaliwa kuwa na uwezo wa kuweza kununua nguo mpya, basi ni vizuri zaidi katika siku ya Idi. Yaani tuvae zile labsi jadid, nguo ambazo ni nini? Ambazo ni mpya. Lakini jambo la pili la sunna katika kulifanya katika siku ya Idi ni kwenda kuswali swala ya Idi. Kwenda kuswali swala ya Idi wote kwa pamoja, wanawake na wanaume. Na ni vyema swala ya Idi hii ikaswaliwa katika kiviwanja, katika maeneo yaliyo wazi. Na hikma ya Idi kuswaliwa katika viwanja ni ili watu wote waweze kuhudhuria, hata wanawake ambao wapo katika ada zao za mwezi vile vile wanaruhusiwa kwenda katika swala ya Idi. Akakaa pembeni, akasikiliza hutuba, akapata mawaidha katika siku ile ya Idi, akapata fursa ya kukutana na Waislamu wenzake, lakini swala tu ndio ambayo yeye hatofanya nini? Hatoshiriki. Kwa ni sunna swala ya Idi kuswaliwa viwanjani ili iwe ni fursa kwa wanawake hata ambao wapo katika ada zao za mwezi kwenda kushiriki katika ibada hii ya swala ya Idi kwa kusikiliza hutuba ile ya Idi. Kwa jambo la pili la msingi kabisa ambalo ni sunna ni kwenda kwenye swala ya Idi. Lakini ni vizuri katika kwenda kwenye swala ya Idi ukawahi kiasi cha kuweza kupata zile takbira, lakini ukaiwahi swala kwa jamaa na ukaweza pia kupata zile hutuba zinazofuatia baada ya swala ile ya Idi. Si vyema unakwenda katika swala ya Idi ukiwa umechelewa. Unakuta Waislamu wenzio tayari washafanya nini? Wamesha swali. Alafu wewe sasa ndo unajikuta wa mwisho mwisho kule. Swala imeshakwisha, hutuba inatolewa, unaswali peke yako nje ya nini? Nje ya jamaa. Ni vyema kuwahi katika kuswali swala hii ya Idi. Lakini tatu, kula tende kabla ya kwenda kuswali swala ya Idi. Kula tende kabla ya kwenda kuswali swala ya Idi. Na ni sunna tende hizo zikaliwa kwa idadi ya witri. Kula tende kabla ya kwenda kuswali swala ya Idi, na ni sunna tende hizo zikaliwa kwa idadi ya witri, yaani 1 ama 3 ama 5, lakini tusile nyingi sana. Dr. Janabi anatusisitiza sana tusije tukapata nini? Maradhi ya kisukari. Kwa hiyo tule kwa idadi ya witri, lakini zisiwe nyingi sana kwa ajili ya kuzitazama afya zetu. Na hii inatokana na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Anas radhiallahu anhu, ambaye amesema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alikuwa hatoki nyumbani kwake kwenda kuswali ila baada ya kula baadhi ya tende, na alikuwa akizila kwa witri. Kwa ni sunna kabla ya kuswali swala ya Idi kula tende kwa idadi hiyo niloitaja hapo mwanzo. Lakini nne, kuleta takbira kwa wingi. Kuleta takbira kwa wingi.
Katika siku ya Idi, katika kuonyesha ukubwa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuonyesha shukrani, basi tunapaswa tumtukuze sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta takbira. Zile takbira za Idi nafikiri zinafahamika. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tuzikithirishe hizo takbira kwa wingi katika siku ya Idi, tukiwa manjiani, tukiwa masokoni, tukiwa majumbani mwetu, tupo katika harakati za upishi, tupo katika harakati nyingine ndani ya nyumba. Basi katika zile siku za Idi ni vyema tukakithirisha takbira hizi kwa wingi. Lakini tano, ni sunna kwenda kuswali kwa kutembea kuliko kutumia kipando. Ni sunna kwenda kuswali kwa kutembea kuliko kutumia kipando. Naona kuna mtu kacheka hapo. Inaweza ikawa kwa kwenda kuswali ni mbali jamani, hapo kutumia kipando sio tatizo. Lakini kama unakwenda kuswali ni karibu, kwa mfano dada yangu Sauda unataka kuja kuswali hapa msikitini, au hapo kiwanjani hapo, kutoka pale nyumbani mpaka hapo kiwanjani ni vyema zaidi ukafanya nini? Ukatembea na watoto mwenyewe umewashika mikono, mnawahi zenu pale kwenda kuswali Idi. Kwa hiyo ni sunna kwenda kuswali kwa kutembea kuliko kwa kutumia kipando. Lakini sita, ni sunna kubadilisha njia. Ni sunna kubadilisha njia wakati wa kwenda na wakati wa kurudi. Kwa kama ulienda upande huu wa barabara, wakati wa kurudi unapita upande wa pili wa nini? Wa barabara. Kama wakati wa kwenda ulipita kwa huku, wakati wa kurudi pita njia ndefu, alafu unarudi hivi, unarudi zako nyumbani. Hivyo alikuwa akifanya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliwanasihi na kuwahusia maswahaba zake kubadilisha njia wakati wa kwenda kuswali Idi na wakati wa kurudi kuswali Idi. Lakini saba, ni sunna kuswali kwenye muswala. Nafikiri nimelizungumza pale mwanzo, uwanjani. Ni vizuri zaidi kuswalia kiwanjani ili kuwapa fursa watu wengi zaidi kuweza kuswali, lakini hata wale wanawake ambao wana dharura na ada zao za kike, na wao waweze kupata fursa ya kwenda kusikiliza hutuba ya Idi, hutuba ambayo ni special jamani. Kwa mwaka ni mara ngapi? Mara mbili tu, siku ya Idil Fitri na siku ya Idil Hajj. Saizi akakukuta mwanamke siku ya Idil Fitri upo kwenye ada yako, siku ya Idil Haji upo kwenye ada yako. Maana kwa mwaka huo wewe ndio utakuwa umekosa fursa. Ndio maana kwa huruma yake kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa fursa hii na neema hii kubwa. Lakini jambo jingine, kuamkiana na kutembeleana. Katika siku ya Idi ni sunna kuamkiana na kutembeleana kwa furaha na mapenzi. Kwa ni vizuri katika siku hii ya Idi ukaenda kuwatembelea Waislamu wenzio, kuwajulia hali, kuonyesha furaha, kupeana pongezi za Idi, kutakiana kheri za siku hii kubwa kabisa. Kwa ni vizuri siku yote wakasalimiana na kutembeleana Waislamu kwa mapenzi na bashasha kabisa katika kuonyesha shukurani kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Na katika maamkizi aliyotuelekeza Mtume wetu Muhammad ya kutakiana kheri ni kusema takabbalallahu minna wa minkum, atutakabalie Mwenyezi Mungu mimi pamoja na wewe. Yani kutakabaliwa nini? Kutakabaliwa zile saumu zetu ambazo tumezifunga katika mwezi mzima wa nini? Wa Ramadhani. Kwa tunapokutana tusalimiane kwa kuambiana hivyo, takabbalallahu minna wa minkum, atutakabalie Mwenyezi Mungu mimi pamoja na wewe au pamoja na nyinyi. Lakini jambo la Tisa, kuwafurahisha watoto kwa kuwapa zawadi ukiweza. Kuwafurahisha watoto kwa kuwapa zawadi ukiweza. Ile ni siku ya Idi, ni siku ya furaha. Kwa katika wanaotakiwa kufurahishwa zaidi katika siku ya Idi ni watoto zetu, watoto wa jirani zetu, watoto waliotuzunguka. Na watoto kuwafurahisha, jamani, sio kazi kubwa. Ukinunua pakti lako la pipi tu ukawa unawagaia watoto pipi moja moja, kwao wao ni furaha kubwa kabisa. Ukawa umechenji mwenyewe pesa zako, umechukua 20,000 ukachenji 1,000 moja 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 moja, ukawa unawapa watoto kila mtoto shilingi 1,000. Kwa watoto ni kitu kikubwa sana. Kwa kama una uwezo wa kuwazawadia watoto katika siku ya Idi ni kitu kizuri na ni katika sunna. Lakini kingine katika sunna, wanawake wakiwa peke yao ni sunna kupiga dufu. Katika siku ya Idi wanawake wakiwa peke yao ni sunna kupiga dufu na kuimba nyimbo zenye maadili. Kwa tunawezekana mkaamua siku ya Idi wenyewe mkatafuta sehemu, mkakaa, mkapiga dufu lenu, mkaimba, mkafurahi. Yote hizo ni katika shamra shamra za kuonyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Alimradi tu kupiga dufu huko na kuimba kwenu huko kusivuke nini? Kusivuke mipaka. Na kucheza kwenu huko kusivuke mipaka. Iwe ndani ya mipaka aliyoielekeza Allah Subhana wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi ndio katika sunna muhimu kabisa kuzitekeleza katika siku ya Idi.